Kuna yule ameongea hapa akasema sisi watu ya kutoka kule chini. Mimi naona ni kama huyo mtu ni mgeni, ajui mimi vizuri. Mimi kwetu ni hapa Kongeti hapa, mimi ni kama yeye. Ama ni kama huyo mtu aliona, unajua ile klani yetu ya kama yeye ni kidogo, sio wengi sana. Tuko tu hapo Kongeti primary hapo. Ni kama ameona sisi klani yetu ni kidogo, ameona sisi ni kama hatufai kuwa governor. Lakini tumsamehe kwa sababu maneno hajui maneno kama hii. Kwa mara ya kwanza hii Mount Elgon inaweza kutoa governor ya kwanza Didmus Wekesa Barasa Arap Muyei 2027. Na hii kiti haoombi kwa fujo. Hii kitu unapeleka tu polepole polepole na yenyewe inakuja. Raia hawa wanajua kupima na kujua mtu ambaye ataleta maendeleo ya kusonga mbele. Watu wa Mount Elgon tumebaki na mwaka moja na nusu tufikie wakati ya kupiga kura. Mimi nataka nirudi hapa Mount Elgon hapa na niwaambie, mimi nataka tushikane pamoja na nyinyi. Hasa nyinyi wa mama, mfunge mimi kwa mgongo kabisa. Nyinyi ndio huwa hambagui. Nyinyi hamchaguangi huyu anatoka wapi, anatoka chini, anatoka juu. Popote mumeenda, unatoka hapa Mount Elgon, unaenda Mombasa, unakaa huko, unazaa watoto huko, mpaka unasahau ulitoka hapa, and you are just comfortable. Mimi nataka nyinyi wa mama mfunge mimi kwa mgongo na leso. Na mnifunge na leso ile ya Masai, mnifunge na leso ile ya Wasabaoti. Mtembee na mimi mpaka kule mbele, ndio mpaka tukomboe kaunti yetu hii ya Bungoma. Wakati yangu Mungu akipenda na nyinyi mkipenda, itakuwa tofauti na tangu ugatuzi ianze. Kwa sababu mimi deputy governor yangu atakuwa pia waziri, atakuwa na pesa. Mjisumbue huyu DG Jennifer Mbatiany huyu kwa kibeti yake tu ni vitu tu ya wamama iko kwa kibeti yake. Hakuna pesa kwa kibeti ile ambayo ako naye. Ni vitu tu ya wamama, mpeleka yeye pole pole pole. Lakini wakati yangu ikifika, ndio deputy governor atakuwa pia waziri, na si tu waziri ya wizara tu ambayo haina umuhimu sana. Atakuwa waziri ya wizara ambayo itashughulikia 80% ya shida ya watu ya Mount Elgon hapa. Ndio pia akikaa pamoja na nyinyi, she will be able to provide a solution for the problem that you go through on every day.